Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu. Mambo vipi mtazamaji wa Site TV? Leo tupo katika mti Katabi, mti maarufu sana hapa mkoani Katavi. Ni mti ambao umebeba matambiko na kama unavyoona hapa nyuma yangu, mti wa Mzimu Katabi. Eneo hili ni mahali ambapo Wabende na Wapimbwe walikuwa wakifanyia matambiko yao kwa Mzimu Katabi uliokuwa ukiaminika kuishi eneo hili, hususan ziwa Katavi. Zamani kabla ya kuwepo hifadhi ya taifa Katavi, jina la hifadhi hii ilijulikana kama Katabi kutokana na imani ya jamii hizi kwa Mzimu Katabi. Inaaminika kwamba Mzimu Katabi una uwezo wa kufanya miujiza ikiwemo kuzuia mvua isinyeshe, kuzuia magonjwa ya mlipuko kama vile ndui, kuwapa ulinzi na kutatua shida zao mbalimbali katika eneo hili. Hifadhi ya Katavi ikapewa jina hili kutokana na jina la Katabi.
Walinde vizuri vile vile. Kwa hiyo sisi tunakuomba kwa janga kama hili la dunia nzima, watu tunalala wasiwasi na mzee kama hivi, unasema labda mimi ndo nitakuwa wa kwanza. Mungu tusimamie kama ulivyotusimamia mwanzoni.
Mungu tusaidie kwa yote ambayo yako mbele yetu. Wewe ndio mwenye kujua huu ugonjwa ulitoka wapi. Tunaomba Mungu tusaidie na mizimu hii yote wakina Katabi wa Mwelu. Ndio nchi yako hii. Tumekuja hapa kwenye matambiko ya asili. Wakina Chada, myatupe haya magonjwa mbali, yafate jua linakokwenda. Mungu tusaidie na watemi wote wa hapa, wote wakina Sigulu, mtufungulie hayo yote, mutupe nuru, magonjwa yatutoke. Tunayaomba haya. Nafikiri wote majirani, nchi za jirani, mizunguko za watu wa hapa, wote ni kabila moja, ni watu wa moja. Tunaomba hayo yote, mkoa wetu wa Katavi na Tanzania nzima, Mungu tusaidie, utuondolee janga hili la corona. Na hao wabunifu, mkuu wa mkoa na kamati yake yote, Mungu atusikilize, Mungu atuonee huruma, Mungu atupe nguvu za afya na kutuondolea maradhi yaliyo mbele yetu.
Sisi binafsi kama serikali hatuna dini, lakini watu wetu wana dini. Sisi serikali hatuamini kwenye mizimu, lakini watu wetu wanaamini kwenye mizimu. Kwa hiyo ndio maana leo hii hapa nimekuwa sehemu ya kuja kushuhudia namna ambapo wazee wetu hawa wanafanya tambiko la kuomba kukabiliana na ugonjwa wa corona, lakini pia kumwomba Mwenyezi Mungu kupitia mzimu wetu hapa wa Katavi ili tuweze kutuondolea janga hili la corona ndani ya mkoa wetu wa Katavi na nje ya mkoa wetu wa Katavi na Tanzania kwa ujumla.
Na leo kama ulivyoona wazee wetu wa mila walikuwepo hapa kwa ajili ya kuweza kuliombea taifa. Wameweza kuomba kulingana na mlipuko wa sasa hivi wa ugonjwa huu wa COVID-19 ambao unaitesa sana dunia kwa ujumla na ikiwemo mkoa wa Katavi. Mkoa wa Katavi tuna bahati mpaka hivi leo ambavyo nazungumza bado hakuna kisa chochote cha ugonjwa wa corona ambao umejitokeza, na tunaendelea kumwomba Mungu na tuna imani kwamba maombi yetu yatakubalika. Tumefanya maombi kidogo, nina imani wewe kama mwanakatavi, wewe kama Mtanzania utakuja katika mti huu kwa ajili ya kuja kufanya maombi na kuomba kile ambacho una imani. Kwa imani yako naamini mambo yatakwenda. Tunaweza tukafanya yote, lakini mwisho wa siku imani pia zinaweza zikatuponya. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu Site TV TZ.